Jana Yanga Afrika, ukiwa kama mwanachama wa Simba Sports Club, Yanga Afrika jana ametangaza rasmi kuwa bingwa wa nchi hii 2021 21 22.
Yeah. Tumerudi pale pale. Tumerudi pale pale. Hapa katikati tulifanya interview kuhusu masuala ya mpira. Leo ilikuwa ya Dubai.
Sawa.
Lakini kwa sababu muongea masuala ya Yanga, niliwahi kusema kwamba Yanga wanachoenda kukipata ni ambacho walikuwa wameshajiandaa nacho.
Ndio.
Hicho tulikitegemea. Jana Yanga amechukua ubingwa bila kupoteza.
Sawa.
Kachukua ubingwa bila kufungwa kabla ligi haijaisha.
Sawa.
Ni kitu ambacho kilikuwa kimesha wamejiandaa. Kwa hiyo walijipanga Yanga.
Ndio.
Lakini kingine niliwahi kukwambia, uliwahi kuniuliza unaweza kumtamani mchezaji gani anaweza kachezea Simba, nikakwambia mimi namtamani nani? Mayele. Narudi kwenye ukweli wangu. Watu wa Simba mpira wanatakiwa useme ukweli. Mimi kweli ni Simba, lakini mtu anayefanya vizuri mpe haki yake.
Sawa sawa.
Mayele umeona jana tena kapiga kitu. Yeye ndo kafungua mlango wa kwamba Yanga watangaze ubingwa. Sikufichi. Inanikera ile. Inanikera ile. Lakini tutafanyaje sasa?
Lakini
Yaani no way, tunawapa hongera zao, sisi tunajipanga.
ndio hivi imeanza na Moses Phiri.
Moses Phiri na anakuja Stefano nani sijui mimi sijui sasa, lakini Stefano nani sijui ya tu yani pengine wiki hii mambo yanaweza kuwa mazuri.
Aziz Ki. Aziz Ki. Wewe unataka kuambia nini ambao ameshamtambulisha kule?
Hivi
Sasa amesema wa kule.
weka akiba ya maneno yangu.
Naweka.
Aziz Ki au Stefano ndani ya Msimbazi. Haya maneno ya mtandaoni tu, maneno kuaminisha watu, watu wataka uchaguzi wachaguliwe. Hapana, muonyeshe mchezaji kashika fomu, huyu hapa. So unamtafuta mama si nani unamweka? Hapana. Tunasema hivi, yule ni mchezaji mzuri, anakupa ofa mbili Aziz Ki.
Moja, mbili, wewe.
Kwanza ni mchezeshaji, ya pili ni mfungaji, na kuongezea na cha tatu anapokonya.
Tatu, anapokonya.
Kwa hiyo ni playmaker wa hatari. Sasa tukimpata vile, umeona tumemtangaza Phiri, kuna striker mwingine wanakuja wawili, kuna midfield, kuna beki wa timu ya taifa ya Ghana. Jamani iwekeni beki wa timu ya taifa ya Ghana. Anacheza panga pangua, anakuja Simba Sports Club.
Bwana, huyu ni Bitebo, amekupa zile za ndani kabisa ambazo mwana Simba ulikuwa usijui. Na hapa safari yake sasa inaelekea Dubai, na sisi watu wa J&R Mtita tumefurahi kuzungumza naye. Mimi niseme tu kila laheri bwana na safari yako njema kabisa bwana.
Asante sana bwana. Tuombeane dua bwana, tuombeane dua.
Mungu akutangulie Dubai huko.
Amina bwana, tuombeane dua na sisi tunataka hii fursa ya vijana wetu waweze na sisi kujua kwamba ala tasnia hii imetiwa heshima na kaka yetu Bitebo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tunaweza tukawa tumefungua fursa kwamba tukawa sasa tunafanya branch ya kuwachukua vijana wa Kitanzania waje kwenda kufanya maendeleo ya maisha yao. Kwa hiyo jamani, hakuna linaloshindikana chini ya jua.
Umesikia hiyo?
Yeah, hakuna linaloshindikana chini ya jua.
Okay. Pamoja sana.
Asante sana.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 1882 92 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.